Roho Mtakatifu akuguse. Hagusi. Si mnanielewa? Connect yourself. Hata kama hujui kuomba, na wewe tu sema Baba asante, Baba asante, Baba asante. Yaani mwili wako, uso wako na mikono yako vionekane kweli kwamba hata kama sijui kuomba, lakini nimejiconnect na mbingu. Si mnanielewa? Sasa mshikaji wangu, tunakuja kuabudu hapa, tunaabudu Mungu. Watu wamezama, wana speaking tongue, wana mabesheta hapa tete, repata. Mshikaji yuko mkavu mkavu, rahisi anakuja kuabudu. Wewe hilo ni pepo sasa kwa jina la Yesu. Na nikemea hilo pepo. Yaani wewe tuko tumezama kabisa, tunaona wingu linashuka. Ndio maana mtu mwingine anasema, jamani ibada leo ilikuwa imependeza. Bwana alihudumia wapi? Mwingine anajiuliza, mbona mimi sijaona chochote? Hivi mnanielewa eh? Mtu anajua sijaona nini? Sijaona chochote. Ni kwa sababu gani? Huyu mtu hajajiunganisha. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Sasa ninataka tumalize kila kitu. Tumalize kila na matangazo. Tutaingia kwenye neno, sawa? Tukiingia kwenye neno, baada ya hapo kitakachofanyika, sema amina. Sitaki kumwona mtu kana kwamba umekuja kutalii hapa. Ninataka Mungu akuhudumie. Si unanielewa? Sijakujaja hapa ili ukutane na mimi, umekuja hapa ukutane na Mungu. Si unanielewa? Haujaja hapa kumridhisha mtu. Sikiliza nikueleze, nishakwambia habari za watu mnaenda kanisani mnaabudu tu, is just nani kuabudu. Hatufanyagi hivyo. Tunapokwenda kuabudu tunakuwa na target na Mungu. Unaenda kanisani ukiwa na target. Unaelewa kwamba leo ninaenda kanisani kwa sababu gani? Ni kwa sababu namba moja, ninahitaji kumuona Mungu akihudumia maisha yangu. Sema amina. Lakini bahati mbaya unapokuja kanisani kana kwamba umeenda kutalii. Ndio maana hauwezi kukutana na nguvu ya Mungu kwa namna yote ile. Lakini sikiliza, tutaenda, tutasikiliza neno, tutamtolea Mungu kila kitu, tutamaliza. Baada ya hapo, baada ya kusema baada ya hapo, tunahitaji udhihirisho mwenyewe sasa, ambapo utashughulika na mtu mmoja mmoja. Sema amen. Yaani baada ya leo ninaomba ukae mkao wa kwamba mara baada ya neno, mara baada ya nini, kitakachofuata ni Mungu kunigusa moja kwa moja. Hata kama hujawahi kuguswa na Mungu, mchana wa leo Mungu atakugusa tu. Nasema atakugusa tu. Sema amen. Haya, fungu la 10 chukua. Nataka tumalize kila kitu. Alafu tumtolee Mungu. Bado fungu la 10, shukrani, mbegu, malimbuko. Haya, njoo tumtolee Mungu. Okay, wakati anakuja ile timu yangu ya uimbaji, nina bendi yangu fulani. Bendi yangu njoo. Haleluya. Nina bendi yangu moja njoo. Wakati tunakuwa tunaimba. Fungu la 10 njoo, ili niombe na hii na malimbuko na shukrani na mbegu kama zipo. Alafu baada ya hapo yemasake yemaka ile timu yangu iko wapi? Ndio kibodi pale. Yeah. Lama nimekwambia Jumapili kwamba nitatoa single tu. Kwa hiyo msubiri single yangu, lakini tunaimba wa mtu. Wa kuheshimiwa ni wewe. Okay, hebu tuombe. Wastahili heshima.
Iliyobaki haitazaa mapooza, 90 iliyobaki itazaa faida kwa ajili ya utukufu wako Mungu wangu. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Amen. Toa sadaka yenu hapo, alafu na wewe shika sadaka yako ili tutolee Mungu, alafu tuimbe sisi na bendi yangu. Simama juu na sadaka yako. Simama juu, alafu ina sadaka yako juu. Ina sadaka yako juu. Sarakash. Rama sate. Ilo sadaka yako juu. Alafu mashemasi waongoze watu kutoa sadaka, ndio tunamaliza hilo zoezi. Heavenly Father, thank you, we give you honor and glory. Asante kwa ajili ya sadaka hii ambayo watoto wako wamekuja naye. Hatujaja mikono mitupu kwenye madhabahu yako, tumekuja na dhabihu zetu. Zikubali na usipokee kwa ajili ya utukufu wako. Kila aliye mkono kwenye kutolea, mtendee mema. In the name of Jesus, Father, I pray. Amen. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe. Mwenye nguvu, Baba, wastahili heshima, Baba, zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe,
Ukisema
Piga Yesu makofi. Tutarudi baadaye. Mungu akubariki sana. Kaa kwenye kiti chako cha baraka. Sema amina, amina. Okay, ninaomba nikuletee matangazo mafupi. Baada ya hapo nimekuambia tukishaanza mambo ya neno, itakayofuata hapo ni fire kwenda mbele, tunamaliza ibada. Sema amen. Tuna masaa kadhaa ambayo utashuhudia yale ambayo hukuwahi kuyashuhudia huko nyuma. Amina kanisa. Ya, ninajua wazee na nini wameshakuletea matangazo, lakini naomba nikuletee haya machache ambayo ninayo. Tunamshukuru Mungu kwamba ni mwaminifu. Sema amen. Yesu anatupenda. Sema Yesu anatupenda. Alafu mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Ongea tena, mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Rudia tena, wewe ni mtu wa maana sana. Alafu mwambie unapendwa na Mungu. Mwambie tena unapendwa na Mungu. Amen. Sasa oh maseke rapashekita lemana. Wale wasema mwamini Mungu tu mtafunguliwa leo. Sema amen. Hakuna kafara tena kwenye maisha yako. Sema amina. Ni furaha yangu kuwaona watumishi.
Wa Mungu wote ambao wamekuja kutembelea leo kwenye ibada hii, mpigie Yesu makofi. Sema amina, amina. Nifurahi sana kumwona pastor mtumishi wa Mungu, karibu sana, jisikie vizuri. Amen. Nimefurahi sana kumwona rafiki yangu. Sasa basi njoo huku bwana, njoo kakae hapa na hao wazee kwanza. Maana wewe mzee. Sasa basi njoo rafiki yangu. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya watumishi hawa. Nimefurahi sana kumwona binti yangu pale, Mungu akubariki. Na mwingine na mwingine na wengine wote hapa. Hapa hapa nataka kwenye hiki isha. Lama sate. Ninaomba wote mjisikie vizuri kwa nyumbani mwa Bwana. Sema amina. Praise mbona mnaondoka ondoka nje? Kuna business gani huko nje? Kama hakuna business yote huko nje mnayoifanya, hatunaga hizo tabia za kwamba kila wakati watu wanatoka nje. Kaa ndani. Mnauma nini? Hivi viti vya mbele vikaliwe watu. Praise kama hivyo viti. Mnamwachia nani hivyo viti? Na hao wanaokaa kalia viti hapo huko nje wanafanya nini? Muda wa ibada ni ibada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Praise yani isitokee tena kumwona mtu wa praise yuko nje wakati wa ibada, labda kama kuna emergency ambayo inafanyika ofisini ndio mtu awe nje. Tofauti na hapo msirudie tena. Okay. Wageni jisikie vizuri kwa nyumbani mwa Bwana, sema amen. Okay. Nadhani wamama wameambiwa mtaomba kuonana na mimi mara baada ya ibada. Wamama wote ninaomba msiondoke, muwe waaminifu kuhakikisha kwamba mko tunaonana mara baada ya nini? Mara baada ya nini? Ya ibada. Wamama wote. Lakini ninaomba zile bahasha ziko wapi? Tulikuwa tuwe na ibada ya shukrani ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Wa saba leo. Lakini Jumapili viongozi walisahau kugawa bahasha za shukrani yetu ya mwezi wa saba. Sasa kwenye ibada ya Alhamisi tulisema kwamba tutafanyaje? Tutatoa hiyo sadaka yetu ya shukrani ya mwezi wa saba kama ilivyo desturi yetu, tarehe 4 mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hapa kabla sijashuka hapa, maana nikwambia tukishamaliza hapa kila kitu kimeisha, kitakachofuata ni neno la Mungu na fire. Tunamaliza ibada yetu mbele kwa mbele. Kwa hiyo nitakugawia hii bahasha, alafu toa sadaka yako kwa uaminifu. Amen. Sasa hebu nimalize haya matangazo yote alafu ndo nikugawie bahasha. Ibada zetu za seli ilibidi leo hii, amini Alhamisi, no, Jumatano twende wapi? Ntyuka. Mchungaji wa seli ya Ntyuka naomba tusije ili ule mpango wetu kwanza ukamilike. Aha, ili ukamilike kwa sababu tunaangalia seli yetu ya Ntyuka kule kupata sehemu maalum ambayo angalau tutakuwa tunaabudu. Tunaendelea kuliombea na kulifanyia kazi kwa nguvu zetu zote. Let us believe God kwamba itakuwa tutapata tu muda sio mrefu. Kwa hiyo ninaomba seli ziendelee kama kawaida, seli ya Swaswa Ipagala iendelee, seli ya Ntyuka iendelee na ibada ya Alhamisi kama kawaida. Ijumaa tutakuwa na maombi ya kufanyaje? Ya kufunga na kuomba. Kuna watu ambao je, kawaida yenu mnakula kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Yaani hiyo ni mwendo wa kula tu. Sikiliza, usimtarajie Mungu kumuona kwenye maisha yako. Kama wewe una tabia kwamba unakula kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, unakula kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31, unakula kuanzia Januari mpaka alafu nasema na mimi nataka nimuone Mungu akionekana kwenye maisha yangu. Thubutu, Mungu gani? Labda unaliona. Ila kama ni huyu Mungu nayemjua, umeshanielewa? Ni Mungu anayetafuta watu ambao wako serious. Hata muombewe na mababaskofu na mitume na manabii na walimu na wainjilisti, huduma zote tano zikuwekee mikono na wahubiri ambao wameshafika viwango vya juu sana, na kueleza ukweli, Mungu hautakuonekania kwa namna hii, labda kama una sababu ya msingi. Kwa wale ambao hampendi kuomba, mnahisi kwamba mnahitaji kuombewa tu, imekula kweli. Sasa Ijumaa hii tutakuwa na prayer ya kufunga, tena ni masaa machache sana, saa 12 peke yake, kuanzia saa Sikiliza, tumeshasema, Mungu ameshasema na sisi kwamba kuanzia mwezi wa 7 ni mwezi ambao lazima uchumi wa watu ufanyeje? Ufunguliwe. Lakini nakwambia ukweli, hayatokei ovyo. Utatafuta hiyo hela haipati. Kila wakati unasema mbona tuliomba mwezi wa 7? Mambo hayaendi hivyo hivyo, lazima tumtafute Mungu kwa bidii. Amen. Kwa hiyo tutakuwepo na haya maombi ambayo yatakuwepo siku ya Alhamisi peke yake. Na viongozi tutakutana mara baada ya ibada, tusiondoke, leaders wote tusiondoke. Sasa nina kwenye kitu cha mwisho hapa ambacho kipo. Tutakuwa na kongamano kama mlivyotamkiwa tarehe 25. Ni kongamano ambalo lenye thimu inayosema kushinda mateso ya damu fuatilizi. Sema amina. Sasa hiyo kushinda mateso ya damu fuatilizi ni kakipengele tu kadogo, lakini automatically tunaangalia kwenye hiyo kongamano tunaenda kudili na mambo ya kifamilia. Sema mambo ya kifamilia. Na nikwambie ukweli, naomba niwaambie tu ukweli. Yanayokutesa wewe, yanayokutesa wewe, wala sio jirani yako. Yanayokutesa wewe ni mambo ya familia kwenu. Humo humo ndani tu. Ambayo hata wewe mwenyewe ni kweli umeokoka. Ninaelewa kabisa mmeokoka, mnampenda Mungu. Lakini yanayotesa watu walio wengi, hata walokole wenyewe, ni mambo kwenye kifamilia. Usipoyajua na ukaamua kusimama kwenye nafasi yako, yatakutesa mpaka unatoka kaburini. Bwana asifiwe. Naongea kwa ukali, lakini ndio ukweli. Sasa hiyo kongamano nitakuwepo mimi, sema amina. Lakini tutakuwa na mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, Dr. Skenda, all the way from where? Kenya. Zitakuwa ni siku 8 ambazo hautasahau kwenye maisha yako. Amen. Nasema zitakuwa ni siku 8, tarehe 25 mpaka tarehe 2. Tunaanza kuitangaza hili kongamano kuanzia kesho. Yaani mitandao, mabango, vitu gani. Sasa hili kongamano linahitaji hela, linahitaji nini? Pesa. Tunahitaji zaidi ya milioni 9 kwenye hili kongamano. Namshukuru Mungu kwa ajili ya timu yangu ambayo tunayo ya viongozi, wananitia moyo. Angalau sasa hivi kuna kiasi fulani ambacho wameshaahidi watoto wao. Sasa nimebaki kwa kanisa. Najua kuna wengine ambao hawajaja leo, lakini watuletee hela huko huko. Tutawapigia simu watuletee nini? Hela. Alafu hizo hela sio za kula mimi. Bwana asifiwe sana. Amina kanisa. Yaani hautoi hela ili mimi nile. Unatoa hela kwa ajili ya kuifanya kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo ninaomba nitakupa kaka karatasi aka mnakaona? Unaandika jina lako, unaandika namba yako ya simu, ukiacha wale viongozi ambao walishasema. Kama kiongozi hujasema tutakutana kwenye viongozi, wewe useme tutakutana kwa mbele ya safari. Alafu unaandika jina lako na namba yako ya simu na unasema nitatoa hii pesa tarehe fulani, tarehe fulani. Na hiyo hela hatuhitaji tarehe 25, tunahitaji hiyo hela kama tarehe ngapi? Maana tunahitaji kuwa kwenye maandalizi ya kongamano. Sema amina, amina. Sawa, sasa naomba okay. Mwasibu njoo hapa. Mwasibu pita hapa hii line. Alafu nawagawia, wanaandika. Katibu pita hiyo alikotoka mwasibu. Aha. Alafu nani? Naftali njoo. Ambaye anapenda, yani wewe toa kwa moyo wako vile unavyotaka, unavyojisikia kufanya. Alafu pita hapo na wewe, wape tu vile ambavyo you feel it kwa ajili ya kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Naomba mtu mwingine. Okay. Salome njoo. Kumeshapita mpaka mwisho. Basi imeshaisha. Haya. Wewe andika tu. Oh, washateri masiti. Nimeweka wimbo kinywani mwangu. Bwana sifa umeniumba Sifa hizi zifike Baba kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Ukishaandika mpatie tu huyo, mpatie tu. Ufanye kwa moyo vile unavyopenda kufanya na kiwango kile ambacho unahisi utakiweza kukitoa. Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu. Okay, wakati tunamaliza hilo zoezi, ninaomba niombee hizi bahasha sasa, alafu uje kupokea bahasha yako. Unakuja wewe mwenyewe, au mtumi mtu. Njoo mwenyewe upokee bahasha yako hii kwa ajili ya sadaka yako ya shukrani. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja atakayechukua bahasha hii. Ni moto wa shukrani kwa ajili ya matendo makubwa ambayo umefanya ndani ya mwezi wa 7. Baba, kila atakayechukua hii bahasha, Bwana, mtendee mema kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini, amen. Haya, njoo chukue tu mwenyewe. Ile satamako maserafi makerubi wanaimba haleluya. Oh, Baba, haleluya. Na pili, sema maserafi Baba wanaimba Baba, huko kuna watu. Haleluya. Sema mama mama mama. Usimsubiri mtu, anaamka tu mwenyewe. Haleluya. Sema maserafi wanaimba. Haleluya. Baba, haleluya. Haleluya. Wanainama, aina mama, tulisifu. Kuja nini? Jina, haleluya. Haleluya. Wameisha. Haleluya. Haleluya. Amen. Wewe ndio kasi unadoji cha sina kukwambia tukutane. Hautaki. Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namaliza kusema haya. Tunatarajia kwenye hii madhabahu kuanza kufungisha ndoa za watoto kwenye hii madhabahu. Pigie Yesu makofi kwanza. Mpaka mwezi wa 5. No, mpaka mwezi wa 5 mwakani. Kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 5 mwakani tutakuwa na ndoa 5. Bwana asifiwe sana. Wale ambao hamjajiandikisha kwangu, naomba mlete taarifa za uchumba. Msiwe na mahusiano ya kimya kimya kimya. Nitafurahi mtakapokuwa mmekuja. Mkusanya mimi peke yake. Kusanyeni tu alafu mtaleta. Kusanya tu mtaleta baadaye. Okay. Kusanya tu mtaleta baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mmesikia muziki wetu hauko vizuri, sawa eh? Muziki wetu hauko vizuri. Hizi ngoma zimeshachoka. Tumezinunua tangu tuanze hapa miaka mingapi miwili? Tulianza nazo wakati tunaanza 2020 na ngapi pale 22. Sasa zimechoka. Alafu na nini tena kingine? Mnaona napata nguvu, napata shida sana. Hatuna moni, nitasema amina. Lakini hatuna solo. Hivi mnampigaji wa solo nyinyi? Mnaye? Hamna? Watakuja? Okay, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumwamini Mungu. Jumapili sema amina. Tutakuwa na ngoma mpya, tutakuwa na monitor, tutakuwa na solo. Jumaa ngapi? Jumapili. Zitatoka wapi? Wewe subiri tu, Bwana atajitwalia utukufu. Simama kwa miguu yako. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza.
Baba unaweza. Baba, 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 weza. Baba unaweza. Baba, Baba, Shetana masatana mama mama. Sema wewe, wewe ni Mungu wetu. Shabababa. Sema wewe Baba ni Mungu wetu. Baba, Baba unaweza. Baba, Baba, weza Bwana. Unaweza, unaweza. Baba unaweza. Baba, Baba, unaweza, unaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Uko tayari kula na kunywa mezani pa Bwana? Uko tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu anapofanya kazi kwenye maisha yako? Ninaomba sasa, naomba sasa uweke makofi yako pamoja. Kama yala atamanivyo maji ya mto, Baba, Baba, nafsi yangu ya kutamani, sema nafsi yangu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nisikilize kwa dakika chache. Mtumishi wa Mungu amefundisha mambo mengi, na kati ya kitu alichokisema, ya mambo aliyosema ni pamoja na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, akiamua kufanya udhihirisho ndani yako, anatibua tibua, anatibua tibua. Tunaenda kutibua. Are you ready? Are you ready? Tunaenda kutibua. Thank you Holy Spirit. Ninaomba ukae mkao ambao ni Mungu anaenda kufanya kitu ndani, sio wewe, ila aliyeko ndani Kristo, ambaye ni huyo huyo aliyesema naenda kwa Baba, lakini nawachia msaidizi. Baba mbinguni anashuhudia, Mwana anashuhudia, kile Roho Mtakatifu dakika hii anachokwenda kukifanya, maana anaenda kuachilia udhihirisho ndani yako usiokuwa kawaida. Get ready. Support. Abudu pamoja na mimi huu wimbo ndani ya sekunde kadhaa. Then connect yourself. Tukiingia kwenye prayer, inahitaji mtu nione anaomba. Sikiliza, kama una kitu chochote ambacho kinakufanya usiwe connected na mbingu, kikataa. Maana wakati huu ni wakati ambao Bwana anahitaji ajitwalie utukufu ndani ya mtu. Kama ayala, kama ayala, atamanivyo maji ya sema Baba, kama sema, kama sema, kama sema, sema Bwana Yesu, tibua ndani yangu udhihirisho wako ukaonekane.
Bwana Yesu, tibua ndani yangu ukaonekane.
Ninahitaji kupanda viwango vingine, ninahitaji kupanda viwango.
Ninahitaji kupanda viwango, nahitaji kupanda sio mtu wa nisiwe mtu wa kila kitu kilichojificha ndani yangu,
Sio mtu wa kawaida, nisiwe mtu wa kawaida. Kila kitu kilichojificha ndani yangu, ndani yangu leo, Roho Mtakatifu kifunue, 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 kifunue.
Roho
Kila mmoja anakuomba, kila mmoja anakuomba. Mwambie Baba, mwambie Baba, mwambie Baba, nakuhitaji dakika hii. Haya, haya, haya. Kama unakwenda kwa lugha inakufunga. Kama unakwenda kwa lugha inakufunga. Speak, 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 speak.
Roho Mtakatifu pita ndani, Roho Mtakatifu tibua, Roho Mtakatifu tibua.
Uwe tayari to connect yourself. Usiruhusu shetani akudanganye, maana huu wakati hautauona tena. Wakati huu ni wa mwisho na hautauona tena. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Uko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Inua mikono yako tu, funike macho yako.
Rapashetai.
Wahudumu tuwe tayari. Wahudumu tuwe tayari. Baba.
Shatai.
Baba.
Riko.
Inua tu. Hebu sema nyuma kidogo. Acha kidogo kidogo. Haya. Wahudumu tuko tayari. Kaa tayari. Roho Mtakatifu, ninakuelewa unaofanya kazi.
Kuhusiana na kanisa lako hapa. Wewe funika tu macho yako tu, alafu tumruhusu Roho Mtakatifu atafanya kazi. Kwamba ni siku ya kutibua tibua. Funika tu macho yako tu, alafu connect na Mungu na mbingu tu. Dakika hii ninachoomba, naomba udhihirisho wako kwa watu kadha wa kadha. Umenieleza kwa habari ya familia. Umenieleza kwa habari ya familia. Na watu hapa nataka uende kwenye familia kila mtu, alafu ujidhihirishe ndani ya hawa watu waliosimama hapa, waliosimama hapa, waliosimama hapa. Roho Mtakatifu, ni dakika chache tu, dakika kama mbili tu, utaanza kuona atakayokuwa yanatokea. Aya, Roho Mtakatifu anaenda kwenu kwenye kijiji chenu. Roho Mtakatifu anaenda huko ulikozaliwa, alafu anakuja kudhihirisha hapa ya kwamba uliokusudiwa ni wewe, ya kwamba uliokusudiwa ni wewe. Aya, kama kuna kitu cha kifamilia ndani ya nyumba yenu ambacho kiko kule, sasa hivi kinaenda kudhihirika hapa hapa, na Bwana anaenda kujitolea utukufu mwenyewe. Baba, nakushukuru kwa sababu kazi ulioniita, ulionituma niifanye leo, inaenda kufanyika dakika hii. Aya, moja, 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 mbili, mbili. Aya, ninaenda kwenye familia za watu sasa, ninaenda kwenye familia za watu. Mbili, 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 mbili. Aya, kila yeyote yule ambaye ana agano na familia, nichukue wa kwanza huyo, nichukue wa kwanza huyo. Kila mwenye agano na familia, nichukue wa kwanza huyo, nichukue wa kwanza huyo, nichukue wa kwanza huyo, wa pili huyo, wa pili huyo. Aya, chukua wote, chukua wote, nichukue Roho Mtakatifu, chukua, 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 chukua. Aya, bado, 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 bado. Aya, mwenye agano na familia upande huu. Aya, Roho Mtakatifu, nenda hapo, nenda hapo, Roho Mtakatifu, nenda Roho Mtakatifu, nenda, moja, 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 moja. Aya, nishikie huyo, nishikie huyo, nishikie huyo, nishikie huyo. Inua mikono yako tu, inua mikono yako tu. Iko papa, sipa papa papa, karabasakata, rabasaka, ripamamamas, ripasakatakata, rekasakataka, rekasakataka. Kuna vita naiona, kuna jambo niko naliona katika ulimwengu wa roho, inaendelea kuoperate na watu katika jina la Yesu. Nalifungua hiyo njia, nalifungua hiyo anga, nalifungua hiyo anga, nalifungua hiyo anga, nalifungua hiyo anga, nalifungua hiyo anga kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yesu ataliambakasa ya baba baba basaka repakanarabos shakatakarebos ripanderebos repanderebos remosakataka remosakataka kwa jina la Yesu. Aya, sikiliza ili agano hili ambalo adui amelifanya na mtumishi wa Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini adui anataka lete uongo. Sikiliza shetani, sikiliza shetani, sikiliza shetani. Haya, haumuwezi, haumuwezi, hamuwezi. Hii ni namba nyingine, hii ni namba nyingine. Hebu njoo. Rapate kamane repasa, nikigusa njoo mbele. Repasha pateke repanda rabosa rimanda rebosete repanda rabasaite ekapatata repapa emujo. Haya, nenda nenda shakatekana ripano robosipa repanda raba ekebuchachacha repona rabasate rikota raboseke jakinena beba repota mama mama shanterebosea rikatakata. Bado Mtakatifu ananipeleka kuna watu huyu bado hajafunguliwa, bado hajafunguliwa. Shetani sikia kwambia usidanganye kwamba ameshafunguliwa, sawa? Usidanganye, usidanganye. Haya, peleke mbele, peleke mbele, tunamalizana hapo mbele. Leo ni mwisho tu wako leo. Leo hatusali chochote kile. Karaba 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 ete huwa raba pase ripapatata repotarama janerebosata repandarebose lete udada, lete udada sipapapapapa jenda rabo sekete repatata lete udada lete papapapapa sita sakare sakare saka repata na rabo sayamo ripanderebo sete ibabagasa. Yabakoseketekerebasa repatanaraba remasaketeke rabasakatekereba Ripasakateke rimasakataka. Aya, huyu alimsumbua tu bure leo ake sema sake. Aya, yeye mle fungua ufahamu wake, mle ufunga tu. Ufungue haraka, ufungue haraka. Ufungue tu, ufungue tu. Fungua ufahamu. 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 Nasema fungua haraka. Fungua. Fungua. Fungua, sio yuko hapa. Fungua ufahamu wako. Umekuja kufanya nini? Kwa nini unamsumbua? Eh? Weke tumaiki karibu angalia. Ufanye? Kwa sababu gani? Umetuma nini? Wapi? Humu kwenye mwili? Nani alikutuma? Eh? Sema haraka. Eh? Mseme. Haya, ndio kulipa hiyo kazi. Hiyo kazi ya nini? Ya meno. Mkampa kazi. Eh, mtokee wapi? Mtokee wapi? Eh? Sema. Anafungua ule kwa jina la Yesu uanze kutamka. Haya, utoke wapi wewe? Eh? Wapi? Unakaa kwenye kichwa? Eh? Unakaa kwenye kichwa? Akiachie hicho kichwa sasa. Akiachie. Kiachie. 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 Achia hicho kichwa. Achia. Haya, si unajua hapo umefika eh? Haya, achia. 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 Wewe sijakugusa bado. Nasema hivi, mwachie, achie hicho kichwa. Si mtaka mfanye awe kichaa. Eh? Mtaka awe kichaa. Awe kichaa. Eh? Eh? Afu nyie si ndugu yenu, afu mbona mnamsumbua? Si ndugu yenu? Si ndugu yenu? Si ndugu yenu? Eh? Niwasamehe? Ah, mimi kuwasamehe ni kutoka. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Aya, ninawapisha kwa jina la Yesu. The name of Jesus. Let her be free. Let her be free. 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 In Jesus' name. Msimamishe. Simama mama. Msimamishe tu. Msimamishe. Msimamishe. Huo uvimbe wote waliokutumia kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, hiyo kansa ya meno ninaifuta, ninaifuta. Ayafutika, ayafutika. Kansa ya meno ondoka. Kansa ya jino futika. Na uvimbe kuanzia sasa hivi na ufuta, na ufuta, na ufuta, na ufuta. Devil, you have defeated. Huyu mtu hatakuwa hivi tena kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Huyu yuko salama tu. Ni adui actually walichokifanya ni kitu kimoja. Nani ndugu zake? Amen. Amekuja na nani? Na wewe. Ya, ni ndugu tu. Ndio maana nakwambia kwamba shetani ni muongo. Mara uvimbe mara nini, lakini hakuna chochote kile wala haumi chochote. Ana kansa ya kutumiwa. Sasa hii kansa imeisha. Wewe ni mzima katika jina la Yesu. Reusia. Reusia. Reusia, unasikia? Unaitwa nani? Reusia. Mwamini Mungu. Umeshafunguka. Umeshafunguliwa. Haya, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Sakara. Inua mikono yenu tunyie. Baba, nakushukuru. Watu hawa wamekuja si kwa sababu kuonana na mimi, ila wanahitaji msaada wako. Inua tu mikono yenu, inua tu mikono yenu. Alafu funga tu macho yenu. Alafu jiungamanishe na mbingu. Rapa sikete mokosa. Rama kora moseke. Jama kora. Okay, kabla sijaenda kwa mambo yako. Kuna mtu ananikumbusha nani? Wale watu, yule mtu ambaye ana miguu inamuuma, ni miguu miwili, ni miguu miwili, ni miguu miwili inauma. Yuko hapa, miguu miwili. Huu na huu. Maana naona roho ya kupooza kwenye hiyo miguu. Ni nani? She is here na ni mdada, ni mama. Yuko hapa. Una miguu miwili inakuuma huku na huku. Ni nani? I see her. Namuona. Namuona. Roho Mtakatifu, basi jitwalie mwenyewe ni nani kati yao? Haya haya. Haya haya. Ni nani? Kumbe uko hapa. Ninaona tu miguu miwili inauma, alafu naona cancer, mimi naona stroke ya miguu. Ndio kinachokiangalia. Kumbe ni huyu hapa. Haya, sasa nataka hiyo miguu mwachie, hamna cha.
Sikiliza, hiyo miguu inabidi muiachie moja kwa moja. Hiyo miguu, huyu hawezi akapata hiyo stroke kwenye hiyo miguu. Mlijaribu imeshashindwa, na sasa hivi imedhihirika kwamba hakuna uwezekano wa Francisca kupata stroke ya miguu. Toka, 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 toka. The name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. Hiyo miguu stroke haitakuwepo tena. Na ulikuwa ukitembea ukichechemea, hautachechemea tena. Shetani umeshindwa in Jesus mighty name. Piga Yesu makofi. Inua tu mikono yenu tuaraba sana makorobosipa rikomasi terebosheta. In the name of Jesus, Holy Spirit take control. Roho Mtakatifu, chukua nafasi dakika hii kwa hao watu ambao umewaleta hapa, umewaleta hapa, umewaleta hapa, umewaleta hapa. Umeona watoto wangapi? Watoto wangapi?
Saba.
7. Wa kwanza yuko wapi?
Yupo da.
Yuko da. Anafanya nini?
Yeye anafanya kazi ya saluni.
Anafanya kazi ya saluni. Rama sheketekerema. Rama setetete. Kuna muda nimesema ajali, sawa? Bwana asifiwe sana. Kuna muda nimesema ajali, ati? Naona yani wakati nimekuangalia tu nikaona mtoto wako wa kwanza. Alafu nikaona ajali. Hatapata hiyo ajali. Hatapata hiyo ajali. Hatapata hiyo ajali. Shapapapare. Usilie wala usilie. Wala usilie, hatapata hiyo ajali. Shapapatarabo. Usilie. Usilie. Na bahati yako familia yako yote imejaa mambo magumu sana. I can see my God, my God, my God, Holy Spirit, Holy Spirit. Sapapaparabakona rabosia bakasa. Lemando rabashake tekeremosa. Lemanda rabakote keremosa ita. Lamando rabasaikateke. Karabosa. Roho Mtakatifu ananiambia ndani ya familia kuhitajika kutoke misiba, kuna misiba ibidi itoke misiba miwili ndani ya mwezi huu na mwezi wa 8. I see Bwana akiniambia kwamba kwa sababu tu umekuja hiyo misiba haitakuwepo kwa jina la Yesu. Karabosa kateka. Karabosa kateka. Hiyo damu ambayo istahili kumwagika haitamwagika tena kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Power of God, power of God. Shakarabosima. Rekomasika. Nafanya ukombozi wa hii familia. Nafanya ukombozi wa hii familia katika jina la Yesu. Nafanya ukombozi wa hii familia katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nafanya ukombozi. Pokea, pokea, pokea in the name of Jesus. Baba nakushukuru. Baba nakushukuru. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Imesapateke. Sataremosata. Rikopashakerebosa. Rimandarabosaite. Kanarabasakerebosa. Ramashakeremo. Sikarabosaka. Rekemona raba. Rikotakaremo. Rikamande rebo. Rikamande rebosa. Shenabasire mosaita. Rikamande rebosaita. Rikemosia. Zisarababakoria. Rikamande rebo. Ha. Yes, okay. Remasete. You know what happened for this one? Sema amina. Ndio maana kwamba Mungu anataka atibue vya familia. Vya nini? Yeye alikuwa ni Muislamu. Amen. Alafu akaolewa na Mkristo. Kilichotokea ni kwamba, Bwana asifiwe. Niseme nisiseme? Wakafunga tumbo lake familia ili asizae, na asipozaa yule mwanamume afanyeje? Afanyeje? Amwache. Hata achika kwa jina la Yesu. Nasema hata achika kwa jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, hili tumbo majira kama haya mwaka ujao atakuwa na mtoto, atakuwa na mtoto, atakuwa na mtoto. Hilo swala la kifamilia nimelimaliza katika jina la Yesu Kristo, kwa neema ambayo Mungu ameachia ndani yangu.
Yes. Yes. Huo mzunguko waliouzuia kuanzia leo damu inaanza kuonekana. Karabasiti shapapata rekepanelebosia mandelebosa. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Roho Mtakatifu anaingia ndani, anatibua tibua kila walichokifanya, kila uovu waliofanya ndani yako unatibuliwa, unatibuliwa, unatibuliwa. Sema pokea, sema pokea. Jesus mighty name. Sapake imasate reboshi zimakarabosata. Imekwisha tu mwambia kawasite rebosa imasate rebo lemasatara mama abasateribu shabababu sababababa rebasatarabasheketi sapapati simayabo ikapasete masa yemako zimapara baba baba zama baba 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 zama baba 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 raba baba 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 baba. Bukoba, tunaenda Bukoba hiyo. Raba shakate karaba, tunaenda BK hiyo. Karaba sakareke sheke rapa semanda rabasare shakate remosaka shana raba sakataka jana raba sekeremosi jaba seketeke zama saka. Walisema utahangaika, hautohangaika wewe. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, hauwezi kuhangaika. Haya, haya, je, hamwezi kumhangaisha huyu binti? Huyu bado ni mtoto mdogo na hawezi akahangaika. Nimesema hivi, hamuwezi, hamuwezi, hamuwezi. Haya, haya, ninaenda sasa kwenye ile migomba, naenda kwenye mgomba walikochimbia damu yako, walikochimbia damu yako ili uhangaike, hauhangaiki tena. Ninaondoa hiyo damu kwenye huo mgomba na kurudishia damu yako kwa jina la Yesu. Power of God. Yes. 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 Roho Mtakatifu anayefanya kazi, wala sio mimi. Rapasekete. Jabababababababos. Hiyo roho ya kukataliwa walioachia ndani yako leo ninaiondoa. Ninaiondoa hiyo roho ya kukataliwa. Toka, toka, toka. From today, from today, maisha yako yamegeuzwa, maisha yako yamegeuzwa. Piga Yesu makofi. Inua tu mikono yako kwa Bwana. Rapisite. Jema mama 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 siribu. Rabashekete karabo. Baba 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 seterema. Ramashekete rebabu. Shiva site. Shiva baba baba baba. Shiva baba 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 baba. Seba baba baba baba. Sema baba babu. Rema kasekete. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Barabasi. Shabasate. Karabasheketeke. Zana musairabasi. Satabakuseketete. Shapatata. Sabatatata. Shabatatata. Na kurejesha kwenye nafasi yako. Na kurejesha kwenye nafasi yako. Na kurejesha kwenye nafasi yako. Na kurejesha kwenye nafasi ya utumishi ambayo adui alibeba. Na irejesha dakika hii. Na irejesha dakika hii. Adui achia, achia, achia nafsi. Achia nafsi. Nasema achia tu. Achia nafsi yake, achia, achia. Huyu ni mwana wa Mungu. Si mnaelewa? Nasema ni mwana wa Mungu huyu. Hii ni mali ya Kristo. Ni mali ya Kristo. Ni mali ya Kristo. Huyu sio kwao. Huyu ni mali ya Bwana. Hii ni mali ya Bwana. Hii ni mali Isikoboshi Zimakashikita Rama Santekezeterebo Rikosama Kerebos Masetereboshama Yesababa Ramakosaketete Shama Koroboseke Satan. Holy Spirit is here. Holy Spirit is here. If you can pray, kama unaweza kwenda kwa lugha, nenda kwa lugha tu. Kuna wingu fulani naliona linaanza kutembea. Kuna kitu nakiona kinaanza kutembea katikati ya watu. Sema kama usetete. Ripo makasekete. Zama kama usipopo. Naachilia uhai ndani yako. Pokea! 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 Father, thank you. Father, thank you. Father, thank you. Hauna hatia. Hauna hatia binti. Hauna hatia. Hauna hatia, hauna hatia. Shetani asikudanganye. Usiumie moyo tena. Hauna hatia. Hauna hatia mwanangu. Hauna hatia, my God. My God, my God, my God. My God, devil, you are a liar. Shetani wewe ni mwongo. Shetani wewe ni mwongo. Hauna nafasi kwenye hatima ya huyu mtoto. Hauna nafasi kwenye hatima. Na kujaza nguvu ya Mungu sasa. Na nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Ninainua ndani yako sasa. Pokea, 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 pokea. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Na unao uchungu ndani yako. Na unao uchungu ndani yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea nguvu in the name of Jesus. Mwachie huyo mtu sasa hivi. Nimesema mwachie, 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 mwachie. Roho Mtakatifu anaingia ndani kubadilisha kile kilichokuwepo. Haya, ninageuza dakika hii, ninageuza dakika hii. Yes, Shake it. Oh, hawatakuona, hawatakuona tena, hawatakuona tena, hawatakuona tena, hawatakuona tena. Yes, mama. Kunaingizwa kitu kingine kipya kwenye moyo wako na ndani yako. Karabashakateke. Ehe. Ah, twende kazi sasa. Twende. Twende. Power. Power. Yeah. Unaomba nini?
Damu ya Yesu kwenye uti wa mgongo, mtu huyu akawe salama katika jina la Yesu. Shetani na vibaraka wako kuhusiana na huyu mama kwenye mgongo wake na kila eneo anapoumwa. The name of Jesus. Haya. Subiri kwanza, nenda tu kwanza tuangalie tu mgongo unafanyaje hapo. Kama yala twende, hatamanivyo maisha twende, baba yangu twende, baba na.
Nafsi yangu ya kutamani.
Haya, unasikia nini? Tuambie tusikie.
Nisikie maumivu ila kwa mbali sana.
Maumivu kwa mbali sana, kwa mbali sana. Haya, yote hayo dakika hii yataondoka na hautayasikia tena. Baba, nakushukuru kwa sababu mtumishi wako na mwanao yuko salama na shetani umeshindwa, hana cha maumivu tena kwa jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Inua mikono yako, inua mikono yako kila mmoja. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakujua, ninakuamini ya kwamba unanipenda.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninakujua, ninakuamini ya kwamba unanipenda.
Ninajua ulinifia pale msalabani, ulifia pale msalabani, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu.
Ninajua ulinitia pale msalabani na Roho anakaa ndani.
Ulipoenda mbinguni ukaniachia msaidizi ambaye ni
Ulipoenda mbinguni ukaniachia msaidizi